Mama msichana Neema Wairimu ambaye ni mmoja kati ya wasichana 16 waliofariki kutokana na mkasa wa moto katika shule ya wasichana ya Utumishi Academy Gilgil ambaye amezikwa leo. Familia, jamaa na marafiki wamemtaja kama msichana mpole na mwenye heshima, wakisisitiza kuwa watamkosa milele huku wakirejelea kumbukumbu zao za Neema. Wito umetolewa hasa kwa wazazi kuwachunga watoto wao na kuwaongoza katika njia zinazofaa ili kuepuka majanga kama lililotokea Utumishi. Aidha, Wizara ya Elimu pia imehimizwa kuangalia maslahi ya wanafunzi haswa walio katika shule za mabweni na kuhakikisha shule zote zina vifaa vya kuzuia moto.
Nao wanapata makao ya milele mbinguni. Tufarijiwe kwa ahadi ya uzima wa milele, maana uzima wa
The joy on your face whenever you saw us is something we still never forget. The last moment we shared with you remains deeply engraved in our hearts. We gave you some cash to do shopping for yourself and your sisters. Happy.
The endless playful arguments that would always end with laughter. These memories that will remain treasured in my heart forever.
Imagine wasichana wanajua pahali wanaweza toa mafuta ya kuchoma wakiwa shuleni, na ni mtoto msichana, sio kijana, ni msichana. Ni kuonyeshana upotevu umepotea sana.
Makiwa kwa wote waliofikwa na msiba huo.